Tuzidi kukupasha na taarifa zaidi ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, ambapo taasisi ya utafiti nchini KEMRI inaonya kuwa kuna uwezekano wa kuwa na ongezeko la maambukizi ya korona nchini ifikapo mwezi Machi mwaka huu. Ripoti hiyo kutoka KEMRI inaashiria kuwa maambukizi takriban 14,000 yataripotiwa nchini ifikapo tarehe 1 mwezi Juni. Ripota wetu Beldeen Waliaula anaarifu.
Kulingana na ripoti ya KEMRI, angalau vifo 116 vitanakiliwa nchini ifikiapo mwezi Juni mwaka huu. Ongezeko la visa vya korona vinatarajiwa kuanza kunakiliwa kuanzia katikati wa mwezi Februari, ambayo itakuwa imechangiwa na shule kufunguliwa. Maambukizi haya yanatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 25. Pia kuna uwezekano wa maambukizi haya ya korona kuongezeka kwa asilimia 50 na kusababisha hali kuwa ya hatari sana kama lile la wingu la pili la maambukizi ya korona lililoshuhudiwa mwezi Novemba mwaka jana baada ya masharti kadhaa kulegezwa. Hii inajiri huku Kenya ikitarajiwa kupokea chanjo hivi karibuni.
According to WHO standards, when you have tested below 5% for the kind of period that we have, normally you would consider yourself as on the way of at least having flattened the curve. However, as I have repeated in the past, we have maintained higher surveillance than would be normal, because some of the measures we have taken, especially the opening of the schools, are pretty heavy events. And we do not want to start declaring ourselves having flattened the curve and then immediately start going backwards.
Lakini ongezeko hili kulingana na KEMRI litategemea ni vipi kanuni za kuzuia uenezi wa COVID-19 zitazingatiwa shuleni.
We have opened schools. We have not provided social distance to a large number of schools. But by the grace of God, the children are masked. How many have you heard have achieved corona? So that's how I work. I don't listen to hearsay. But I've answered because I'm sure I'm in public. If I was in private, I would have given you another answer. Let us have hope. Let us have hope for our children.
Hii inajiri huku Kenya ikirekodi visa 139 vya maambukizi mapya ya korona baada ya sampuli 5487 kufanyiwa vipimo. Watu wengine 137 wameripotiwa kupona kutokana na virusi hivi, huku mtu mmoja akiripotiwa kufariki kutokana na virusi vya COVID-19. Beldeen Waliaula, KTN News.
Kiongozi wa KANU Gideon Moi leo amekuwa